Kikubwa tunaendelea vizuri na baada ya kutoka safari Singida tumeingia katika jiji letu salama. Kwa hiyo naamini kwamba toka jana tumeenda na maandalizi madogo madogo, lakini leo kama unavyoona tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Kikubwa ni kwamba maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, vijana wana hali nzuri, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo naamini ni mechi kubwa kama zilivyo mechi nyingine, lakini kimsingi tunaenda kucheza na timu ambayo ni imara, ni bora na ni timu ambayo inatafuta ubingwa, lakini ni timu ambazo zinakutana timu mbili tofauti. Kuna timu ambayo inahitaji ubingwa, lakini pia na sisi tupo nafasi ambayo tunahitaji kutoka tukae katika nafasi nzuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ni kuhakikisha kwamba tunabakisha alama tatu nyumbani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji bora, lakini na sisi tuna timu ambayo ina wachezaji bora. Kwa hiyo naamini kwamba mchezo utakuwa mzuri, lakini kiufundi naamini tunaendelea kuandaa vijana kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Yanga tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani, basi tuhakikishe kwamba tunabakisha alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani.
Hali za wachezaji zikoje?
Hali za wachezaji ziko vizuri, wachezaji wote tuliosafiri nao wamerudi wote salama, na kama unavyoona wote wako kwenye maandalizi, lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu basi katika maandalizi haya asitokee mchezaji wote kupata injury wala kuugua. Kikubwa ni kwamba wachezaji wote wako vizuri kiafya na kiakili. Kwa hiyo naamini kwamba tunajiandaa kuelekea mchezo huo ili tuweze kupata alama tatu na mwisho wa siku tutoke katika alama tulizonazo tuongeze alama nyingine, na mwisho wa siku tuweze kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Kama unavyoona tumetoka ligi imerudi, tumeweza kucheza michezo mitatu nyumbani na yote tumeweza kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi inatupa nguvu na hali na mashabiki wetu jinsi wanavyotusupport, basi tuweze kupata alama tatu katika mchezo huu ambao utachezwa tarehe 28 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naamini kila kitu kiko vizuri. Sisi kama technical bench na wachezaji tunaendelea vizuri. Naamini support kubwa tunaipata kwa viongozi wetu. Kwa hiyo katika maandalizi yote tuko vizuri, kwa maana kwamba kuanzia ngazi ya uongozi, mlezi wetu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kiko vizuri, na maandalizi ambayo tunafanya ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunabakisha alama tatu nyumbani.
Safu ya ushambuliaji ya timu ya Yanga inaonekana kuwa na uchu wa kupata magoli hasa wanapopata nafasi kwa kucheza na timu pinzani. Labda mmewaandaaje sasa mabeki wenu kuhakikisha kwamba hawezi kuleta madhara kama inavyotokea kwenye timu zingine?
Ya kikubwa tunaenda kucheza na timu ambayo pia tunajua wana ubora wao mzuri kwenye eneo lao la mbele, lakini na sisi wote tumelichukua, lakini na wenyewe pia wana udhaifu wao. Kwa hiyo tutatumia mazuri yao kuyatengeneza yawe dhaifu kwao, na mwisho wa siku yale ambao mazuri yao yote kama unavyoona tunavyoendelea na mazoezi yetu tunafanyia kazi hizi siku mbili kuelekea mchezo huo. Naamini kwamba Yanga wana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini pia sisi tuna mabeki wazuri na pia tuna viungo wazuri na tuna forward wazuri. Kwa hiyo naamini kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo imetoka kushinda goli 5, lakini sisi tumeenda kushinda goli 2 na tukaruhusu goli 2. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi, na mwisho wa siku naamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri katika mchezo huo. Tunaandaa wachezaji wetu hasa nafasi yetu ya ulinzi, lakini vile vile nafasi yetu ya ushambuliaji. Naamini kwamba kila kitu kitawezekana. Tumeshajua ni kitu gani tunaenda kukifanya. Kwa hiyo hilo mimi niwatoe shaka kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo tunaenda kuwapa Yanga mchezo mzuri, na mwisho wa siku tubakie na pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani.
Mzunguko wa kwanza mliweza kupoteza mechi, na pengine mzunguko huu wa pili tutarajia ile surprise yote.
Ya, mzunguko wa kwanza kweli timu ilipoteza mechi, lakini timu ilipoteza ilikuwa na benchi lingine, na sasa hivi tuna benchi lingine ambalo linaongozwa chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro. Kwa hiyo naamini plani ya raundi ya kwanza haiwezi kuwa plani ya raundi ya pili. Kwa hiyo plani hii inaenda ni mipango mingine kabisa tofauti na mchezo wa kwanza ambao ulisha kwa goli 3-0. Lakini naamini kwamba tulishafanya na Yanga haijabadilika sana, lakini na sisi tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo naamini kwamba raundi ya pili ni raundi ambayo tunasema ni raundi ya lala salama, na kikubwa huwa napenda kusema kwamba unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vibaya, na unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Sasa sisi tulianza vibaya, lakini naamini kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na kila mchezo sisi tunacheza mchezo mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo sisi akili yetu na malengo yetu ni mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Yanga siku ya tarehe 28. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri, na mwisho wa siku naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Wale watu wenye tabia za kwenda na matokeo mfukoni, pengine na nini cha kuambia?
Mimi nafikiri mpira unachezwa dakika 90 na kila mtu lazima aamini timu yake, na sisi kama hiyo tunakuwa tunaachia mashabiki, lakini sisi walimu, kila mwalimu anaandaa timu yake kwenda kushinda. Kwa hiyo naamini kwamba sisi kama technical bench tunaandaa kwenda kushinda, na vile vile technical bench la Yanga wanajiandaa kuja kushinda. Kwa hiyo naamini kitakachoamua ni mbinu na quality ya wachezaji. Naamini quality hiyo tunayo ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Mwalimu, nataka kusikia baada ya kauli ya mlezi wenu mkuu wa mkoa kusema hata nyinyi benchi la ufundi hamko salama sana, iliongeza chachu gani kwenye uongozi wenu wa timu?
Ni chachu lazima mwajiri lazima aweke taratibu zake. Kwa hiyo ukikubaliana na taratibu hizo basi unaweza kufanya kazi. Mimi naamini ni sehemu ya chachu na ni sehemu ya kutupa sisi moyo wa kupigana, kwa sababu mlezi anasema, lakini mwisho wa siku unaona support yake ni kubwa, na mwisho wa siku sisi kama technical bench pamoja na wachezaji tunachukua yale mazuri basi tunafanyia kazi. Naamini sauti ya mkubwa haipingwi, sauti ya mkubwa siku zote inatekelezwa. Kwa hiyo sisi tunatekeleza kwa vitendo kuhakikisha kwamba timu ya Pamba Jiji tunaibakisha katika nafasi nzuri, na mwisho wa siku jiji la Mwanza liendelee kuwa na timu ya Premier League.